Ni chochote kile ambacho kimekamata maisha yako. Haleluya. Chochote ambacho kimezuilia maisha yako. Leo huyo Goliati wako lazima aanguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Goliati wako aanguke. Haleluya. Sema leo ni siku yangu. Ni siku yangu. Naomba maiki hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Tutaanzia pale mstari wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kidogo kidogo nataka ujifunze kitu pale, amen. Nataka ujifunze kitu fulani ambacho kitakuwa faida kwako. Haleluya. Mungu ana kusudi na wewe siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini maisha ya watu hayaendelei? Kwa nini maisha ya watu hayasongi mbele? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kuna magoliati wengi ambao wamezuilia maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna magoliati wengi ambao wamekamata maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nitoe siri fulani kwa habari ya mkoa huu wa Morogoro. Haleluya. Kwa nini asilimia kubwa watu wa Morogoro au wazao wa Morogoro hawafanikiwi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Morogoro kuna magoliati wengi kuliko mikoa mingine Tanzania. Halo. Halo.
Halo.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Naomba wahudumu saidieni viti visogee sogee mbele kidogo, kuna nafasi hapo nyuma.
Wote.
Viti visogee sogee mbele. Halo.
Halo.
Tamani Grace mwanangu saidie viti visogee mbele. Visiwe na gepu gepu, visogee mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kwa nini watu wengi leo hawafanikiwi? Kwa nini watu wengi leo hawaendelei katika mkoa huu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kwa sababu Morogoro kuna magoliati wengi kuliko mikoa mingine. Haleluya. Ndio maana Morogoro akionekana mtumishi yoyote ambaye mwenye nguvu ya Mungu lazima amfukuze.
Amen.
Lazima amletee vita. Bwana Yesu apewe sifa. Tena wanaoleta vita wa kwanza ni watu wa makanisa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu gani?
Amen.
Goliati ameingia kanisani kwao. Halo.
Halo.
Kwa hiyo ndio maana ukuta Morogoro mtumishi yoyote ambaye anakuja na mbwembwe, subiri baada ya kipindi kidogo amumsikii. Kweli si kweli?
Kweli.
Watavuma na uvumi na kwambia mpaka redio zitapasuka. Lakini baada ya muda kidogo utasikia zi zi, wanapotea kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utakuta hata kama akianza kuhubiri zinakuwa ni mbwembwe tu. Haleluya. Ule ukali wao wote washapunguza. Kwa sababu gani? Wanakubali kusujudu katika miungu ya watu wa Morogoro. Haleluya. Morogoro ni wajanja, wakishaona kwamba unakuja na nguvu ya Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, wataanza kukuletea mara barua, au kuna semina, mara au kuna vyuo, mara au kuna nini, ili mradi uende ukakae chini wakumezeshe sumu zao. Na wakati unapowasikiliza, kama ni semina, kama ni mwanamama mtumishi mwanamke, utasikia tu kuna semina si za wamama za kidini, oh si kuna nini siji na nini nini na nini. Lakini wewe kadri unavyowasikiliza, wanavyoingiza elimu zao kwenye akili yako, ndivyo wanavyonyonya nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako. Halo.
Halo.
Sasa watumishi wachache ambao tunaofahamu sisi, ndio maana hatufuati matakwa ya watu wa Morogoro. Haleluya. Kwa sababu hapa kuna miungu mingi sana.
Amen.
Sasa leo nataka nikufundishe habari ya Goliati wako. Haleluya.
Amen.
Mtambue Goliati wako wewe ni nani? Goliati wako wewe yupo eneo gani? Goliati wako wewe je, ni mrefu au mfupi? Goliati wako wewe ni mnene kama mimi au mwembamba kama shetani? Halo. Sasa inabidi utambue leo kwamba Goliati wako ni nani.
Halo.
Halo. Punga mkono wako namna hii. Hebu twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, tutaanzia mstari wa kwanza pale taratibu, tunaenda taratibu. Ili nataka tujue kwamba Goliati wako hapaswi kubaki mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Goliati wako ajiandae, muda si mrefu tunaenda kumchinja. Haleluya.
Kwa hiyo kabla ya kumchinja lazima kwanza tuanze kutafuta silaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe, kitabu kinasemaje?
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao
kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka, katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela. Nao Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huo huu, na Waisraeli wakasimama
Upande huu.
upande.
Sasa wakati huo Wafilisti wakatamani kupigana vita na wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Nyakati zile wana wa Israeli walikuwa wakionewa na Wafilisti. Haleluya. Na wakati huo Wafilisti walikuwa wakibebwa na baba yao ambaye alikuwa anaitwa Goliati. Sema Goliati.
Goliati.
Sasa wakati huo Goliati, cha kwanza alichokuwa anawaonea wana wa Israeli ni ule ubabe wake. Sema ubabe. Na ndio maana sawasawa na siku ya leo ukikutana na unapita kwenye mitaa yenye kona kona, unakutana na lijitu ambalo limepinda mgongo alafu limeenda juu, linaning'iniza kitambaa. Cha kwanza utaogopa kutokana na muonekano wake. Haleluya.
Amen.
Hata kama hana nguvu, lakini cha kwanza utakachoanza kumwogopa ni ule muonekano wake wa kibabe kibabe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ule muonekano wa kibabe kibabe ndio utakao kufanya kwanza wewe umuogope. Halo. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wakiogopa cha kwanza limwili la yule jamaa.
Halo.
Goliati alikuwa mrefu kiasi kwamba hata ili paa ni dogo. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa ni jitu moja la ni giant moja likubwa alafu limeshiba. Haleluya.
Amen.
Kwa dunia leo sijui kama alikuwa anakula kilo ngapi kwa siku, kwa kutu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa walichokuwa wanamuogopa, shetani alimvisha Goliati mwili wa nje ambao utakaoogopesha wana wa Israeli ili waogope kimwili. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ukiendelea kusoma hapo tupo Samueli wa kwanza. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza tunaendelea pale mpaka chini. Haleluya. Sasa wakati huo shetani alichokuwa anawaogopesha wana wa Israeli ni pale ambapo alikuwa anatumia mwili wa Goliati. Goliati kwanza alikuwa akitokeza tu hiyo hatua yake, kama nyumba za kileo vibumuli vyetu vya mitaani vinadondoka. Haleluya. Kwa hiyo lile hatua lake tu lilikuwa ni kitembea ti ti ti. Wangapi wameishi sehemu za pori, mapori washai kuona tembo akitoroka msituni? Sisi ambao tumekaa karibu na misitu ambao tunajua tembo akitoroka. Yaani hata kama umelala utasikia kabisa huko ti, tunafikiria Mungu Baba we kajumba ketu waka kikapiga mkonge. Hey. Haleluya.
Amen.
Kumbe anakuwa ndo anajipitia, lakini ile hatua yake akiipiga lazima kwanza ustuke kama kuna mtu anatwanga nje. Haleluya. Sasa wakati huo akionekana yule Goliath anapita mahali popote, lazima watu wakimbie. Kwa sababu gani? Kwanza muonekano wake ulikuwa unatisha. Haleluya.
Amen.
Ni sawasawa leo hii atokee simba katikati ya mji, hata kama wapo kikundi watu wanasagula sagula, na kwambia wenye minada, wanaouza nguo, wanunuzi wa nguo na madalali wote wa nguo, wote wataziacha nguo. Haleluya. Kwa sababu gani? Simba ametokea. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho kinachotisha. Sema kinachotisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa zama hizo za Goliati. Goliati alipokuwa akionekana mahali, watu walikuwa wakiogopa. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha ya wengi leo, wanakuwa na magoliati mbalimbali. Mfano, shetani ana uwezo wa kukuletea katika maisha yako Goliati fulani. Kwa mfano, yupo mtu ambaye tuseme anaona kwamba mimi uchumi wangu haueleweki. Haleluya. Uchumi wangu ufanyaje? Haueleweki. Labda Goliati aliyesimama kwenye biashara yako kuto kupatikana wateja. Goliati amesimama kwenye biashara yako kwamba wateja wafanyaje? Apatikane. Kwa hiyo aliyesimama pale kuzuilia wateja wasipatikane ni Goliati. Kwa sababu gani? Watu wakitazama biashara yako wanamuona Goliati.
Kwa unapomwona Goliati, tangu lini mtu anasogelea mahali alipo Goliati? Haleluya. Nafundisha vitu vigumu sana hivi. Haleluya. Tikisa kichwa kwenye hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu anaona kwamba zile ni nyanya sawa, lakini anaogopa kuzifuata nyanya. Maana mbele pale wakuu wa giza, wachawi wa mji na mtaa huo ambao wewe unafanya biashara, wameliweka Goliath limekaa namna hii. Nani aje anunue nyanya wakati anamwona Goliath katulia pale? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Punga mkono wako namna hii. Sema Yesu wetu ni fire. Sasa unakuta mwingine anauza nguo. Hata ukipiga bei, haya 200 bei, 300 bei, 400 bei, 500 5, haya jamani 100 100, punguzo la mwisho. Watu hawaji. Kwa nini? Mbele ya biashara yako ya nguo, mapepo na wachawi wanaokufuatilia maisha yako wamemweka Goliath pale. Kwa wakifuatilia maisha yako, wakitaka kuja kununua biashara, wewe nani asogee? Goliath linazuia, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa hiyo wakitaka kuja kununua nyanya, Goliath inaambia unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Toka, toka, toka. Kwa hiyo watu wanapita, wanaenda sehemu ambayo nyanya zinauzwa bei fungu shilingi 1000, wakati kwako fungu shilingi 500. Kwa nini? Wanaenda kununua vitu vya bei kwa sababu kwako kuna Goliath ambaye aliyewekwa mbele hiyo biashara yako.
Amen.
Halo.
Halo.
Tikisa kichwa chako namna hii. Yaani kitu cha leo ambacho Mungu anakifundisha ni kikubwa sana. Haleluya.
Amen.
Ambacho mimi mwenyewe sijawahi kukionaga duniani. Haleluya.
Amina.
Natamani leo ufahamu wako ufunguke. Amen.
Amen.
Natamani ufahamu wako ufunguke. Sasa una shida katika uzao. Haleluya. Nani aliyesimama pale Goliath? Halo.
Halo.
Mtoto ana uwezo wa kuachiwa toka mbinguni.
Amen.
Anatoka mbinguni mtoto anakuja mpaka kwa baba na mama ambao wanataraji kupata mtoto. Lakini Goliath amesimama pale katikati ya ndoa. We mtoto unaenda wapi? Na kumeza sasa hivi. Katoto ka watu maskini, kanarudi zake mbinguni. Kwa sababu gani? Katika maisha ya ndoa yako ameweka Goliath katikati. Kazi yake aliyopewa ni kuzuilia mtoto asiingie kwenye ndoa.
Amen.
Natamani nipate kazi. Kila mahali unapoenda amenunuliwa Goliath ambaye atakayetembea mbele yako. Huyo Goliath kila utakapotembea Goliath yuko mbele. Utaambia jamani, natamani nipate kazi, naomba ajira. Hata ukiandika barua 20 huwezi kupata kazi. Kwa sababu gani? Yuko Goliath ambaye aliambiwa hakikisha kila atakapoenda unazuilia hiyo kazi. Kwa hiyo bosi ambaye umempa maombi ya kazi, cha kwanza Goliath anamfuata wewe, ukimpa kazi huyu, wewe na wewe nakufukuzisha kazi. Kwa ile bosi anafikiri, we nifukuzwe kazi kisa aka kimburukutu. Haya toka bwana, hamna kazi hapa. Unakuta leo alikwambia nafasi ipo, alafu kesho unaenda. Haleluya. Wakati kesho unaenda pale unatarajia oh haleluya, na perfume yako ya 500 umepaka, umejipulizia mwenyewe, unasema oh niliambiwa leo kabisa Mungu anatenda. Haleluya. Wakati huo sio mwana maombi sana, kanisani kwenye mvivu. Jamani Mungu atatenda, ujui kama kuna Goliath. Unaenda pale ushangaa yule yule aliyekuambia jana ya kwamba njoo leo, njoo kesho utakuja kupata kazi. Maana anakwambia sasa kuna nafasi nyingi za kazi. Cha ajabu unaenda kesho anakuambia nani kwanza alikwambia kuna kazi? Mimi huyo. Una matatizo kwanza, nenda bwana wewe. Bosi niambia mimi nije leo jamani, nije leo bosi, na muondoko utabadilisha. Jamani bosi, bwana wewe toka, bwana wewe toka, toka toka. Atakufukuza kwa sababu gani? Yupo Goliath ambaye aliapishwa kwenye maisha yako ahakikishe upate kazi.
Amen.
Huyo Goliath wako leo lazima aangushwe kwa jina la Yesu. Huyo Goliath wako lazima aangushwe kwa jina la Yesu. Haijalishi amejipanga mahali popote, leo lazima aanguke. Leo lazima aanguke. Huyo Goliath wako hata kama ina mwili kiasi gani, leo lazima aanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema wewe kichwa changu.
Kichwa changu.
Anza kuelewa.
Anza kuelewa.
Anza kuelewa.
Anza kuelewa.
Halo.
Halo.
Unakuta kila unapoomba mkopo, hela yenyewe ya mkopo, lakini upati. Yaani wewe wadhamini 10 umewatafuta, wadhamini 20 umewatafuta.
Ajabu, tarehe ya kufika ya kupata mikopo wanakuambia wadhamini hawajakidhi vigezo. Mkopo wenyewe unaomba maskini wewe ni 100,000 tu ya kuuzia vitumbua. Lakini shida sio kutoa ile 100,000, anahitaji wadhamini wengi. Eti wadhamini hawajafika vigezo. 100,000 kwani nani anakudhulumu 100,000? Shida ni Goliati aliyeapishwa juu ya maisha yako. Ameenda kusimama kwenye idara ya mikopo azuie wewe usipate hata kama 100,000. Sema Goliati wangu leo lazima aanguke kwa jina la Yesu. Unakuta kila unachojaribu kufanya wewe wanakuwekea ukuta, kila unachojaribu kupambana huoni pa kwenda. Kumbe tabia ya mji huu wana kawaida kuachia magoliati wazuilie maendeleo ya watu. Sasa matajiri nimewagundua magoliati wote wa mji huu leo lazima waanguke, leo lazima waanguke. Hata kama wamejipanga kwenye roundabout za mjini, leo lazima waanguke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa una mwenzangu mdada unajitahidi mwenyewe. Kaka mambo, unajibebisha bebisha mwenyewe. Oh, na poda umepaka na lipstiki mpaka zimepitiliza namna hii. Wanja umejichora mwekundu unaona hapana. Umechora mweusi wanja hapana. Umechora wanjano unasema hapana. Ngoja nipake mwekundu. Unakuja kwenye lipstick umepaka nyeusi, hapana, nitaonekana Mwafrika. Umepaka mwekundu, bado. Mwisho wa siku unapanda unapaka. Nilikuwa naangalia juzi kwenye mtandao mtu kapaka makeup kama minini sijui meupe. Nikasema hey. Aliyesema kioo kidanganyi, kioo kinadanganya vizuri kabisa. Sasa cha ajabu unapaka malipstiki meupe na mume umpati hata hawakupigi. Kwa sababu gani? Lipo Goliati ambalo limesimama kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ukijibebisha hutapata kuolewa. Kwa sababu gani? Yupo Goliati ambaye sengine alipewa kakuku tu, tena katetea kadogo dogo tu, damu ya kuku tetea. Bwana, hakikisha tunakupa huyu kuku unywe damu. Hakikisha maisha ya huyu mtu aolewi. Kila bwana atakayekuja wiki mbili tu atimue. Kwa mwenzangu, mpaka leo tukianza kuhesabu hapo umesahau wanaume wote waliokutana nao katika maisha yako. Kwa sababu gani? Yupo Goliath ambaye amesimama kwenye maisha yako. Hasipoanguka huyo, hata kama uwapange 200 wote hawatakuoa. Halo. Halo. Sema leo Goliath wangu lazima aanguke. Sasa wana wa Israeli walikuwa wakiumiza akili. Wanaumiza akili. Goliath tunamwangushaje? Huyu Goliath ataangukaje? Lakini alijitokeza mtu mmoja ambaye Daudi, anaitwa Daudi, ambaye kwa macho ya damu na nyama walikuwa hawamuelewi. Cha kwanza rika lake na umri wake havifanani kumwangusha huyo Goliath.
Amen.
Alikuwa cha kwanza ni mdogodogo. Kwa watu wakimwangalia, hata mfalme akasema, Mungu Baba we, Mungu Baba we. Natoaga sadaka kweli, lakini hii sadaka mbona kama naionea. Kwa hiyo mfalme mwenyewe akawa anafikiria kwamba hapa huyu mdogo na bwana mdogo namtoa tu sadaka. Hakufikiria kwamba Daudi atamwangusha Goliath. Lakini Daudi alimwambia kitu, alisema kitu kimoja. Wewe Goliath, sikiliza. Wengi wamekujia kwa mapanga, wamekujia kwa mawe na mengineyo. Lakini na wewe unanijia mimi kwa upanga, unanijia kwa mibavu yako, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Ndivyo leo magoliati wa MOROGORO tunawaendea kwa jina la Bwana majeshi. Magoliati wote wa mji huu ambao wanajifanya wanafuatilia maisha ya watu, sisi tunawajia kwa jina la Bwana majeshi. Haleluya.
Amen.
Huwa na wazumu tu watu ambao wananitafakari mjini hapa. Haleluya.
Amen.
Wanajaribu kunichunguza, mwasitokea wanajichunguza wenyewe. Huyu mtu anapata nguvu wapi? Haleluya. Siri ya upako wake ni nini? Haleluya. Siri ya ujeuri ni nini? Siri ya ujeuri ni jina la Bwana wa majeshi peke yake.
Amen.
Maana ukiwa na huyo watajaribu kukupeleleza, lakini wanajikuta wanajipeleleza wenyewe. Nampendaga Yesu, wachawi wakinifuata mimi wanajikuta wanatokea kwa watoto zao. Haleluya.
Amen.
Mchawi yoyote akinifuata anajikuta anatokea kwa shangazi yake. Shangazi vipi tena naomba loga kote umeamua kuja kuloga na mimi. Wanagombana wao kwa wao. Ndivyo leo magoli yake leo sisi tutaingia kwenye maombi, tunawagombanisha wao kwa wao. Hatutawapiga sisi, bali tutawagombanisha Huwezi kuolewa kama hujamwangusha Goliati wako. Huwezi kupata amani kwenye nyumba yako kama hujamwangusha Goliati wako.
Amen.
Akifika Goliati kwenye nyumba yenye ndoa, anaambiwa wewe Goliati, hakikisha kwenye hii ndoa tunakuweka, hakikisha kila wiki tunaona mangumi yanapigana hapo. Kwa hiyo Goliati anapewa kamera aiweke chumbani, alafu wapo washenzi fulani tu ambao ni magoliati wamekaa mahali wanaangalia video. Leo tunataka tuangalie mieleka ya mama fulani na baba fulani. Kwa hiyo wao wanaangalia TV, sio mieleka ya Marekani, wanaangalia mieleka ya live live ya ugomvi wa mume na mke. Kwa kazi yao wanamwambia Goliath, switch on camera. Goliath ana switch on camera. Alafu na haya switch on maugomvi. Na Goliath ana switch on maugomvi. Kwa kinachotokea pale ni ngumi. Wewe kwa nini umeniachia hela ndogo? Shida sio kuniachia hela ndogo. Katikati ya ile ndoa pana Goliati. Sema yeah.
Yeah.
Sema fire.
Fire.
Hey, naona anga limetulia tuli kwa sababu nimewatouch.
Amen.
Wametulia tuli. Kuna wachawi walikuwa wanaenda Dakawa sasa hivi kutoa kufanya tambiko na waona. Eti wasuilie mvua. Maana biashara zao zinaoza. Haleluya.
Amen.
Nikaona.